Poa, sijui wewe.
Niko poa. Jana katika zile kazi zetu bwana. Nikapata videsheni na hela. Nina hela yani nitamani niingie kila kitu lakini shoga yangu. Vipi wewe?
Mimi mwenzio jana kwa nilipotoka nimempata, nimeenda naye, nimechukua kila kitu.
Wewe
Nimemwibia wale sijui.
Sasa ile shoga yangu maisha ndio haya haya mjini ufanyaje?
Haya.
Hapa dada.
Salama. Kwema.
Rafiki yenu nimemkuta.
Hata hayupo.
Hamjui rafiki yenu nyie mnayefanya naye biashara yenu ya kuibia watu?
Sasa kaka. Sasa kwa nini sasa tena kumwambia mwenyewe? Yaani mpaka nakuja kukwambia.
Nimekuja kuambia nyie kwa sababu nyie ndio mnamjua na mnakaa naye hapo.
Ndio inabidi umtafute mwenyewe. Haya mambo sio ya kabisa kaka.
Ila nawaambia hivi, mwambie hiyo kazi yenu anayoifanya hiyo ya kuibia watu sio kazi nzuri. Kwani asifanye kazi ambayo inaeleweka?
Haya, tutamwambia.
Basi mwambieni kwamba nilikuwa namtafuta, basi nzuri sikumkuta. Mwambieni hiyo kazi ya kuwaibia ibia watu waache. Sawa. Basi mimi naenda, mtampa hiyo taarifa.
Hey. Ah. Mwanaume mzima ukawembea.
Nakumbuke. Umechoka?
Nimechoka sana.
Pole.
Chooni ni wapi?
Nenda tu huko.
Huko.
Eh. Tembea vizuri bana. Umeona chooni?
Ah.
Umeona chooni?
Ah, nimeona.
Haya. Malizia kinywaji chako. Kunywa. Kunywa, kunywa. Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kunywa. Vipi, umechoka? Kunywa, kunywa. Nitakunywisha. Unajisikiaje?
Kama kichwa kinaniuma.
Kunywa, kunywa. Kichwa kinakuuma?
Kazi gani siku hizi?
Mimi sijui.
Sijui. Kwa maana nimemwona akiwa amebeba vitu vya thamani sana, afu anaingia ndani kwake akiwa na wasiwasi.
We.
Ndio hivyo nikajua basi wewe unajua kazi anayoifanya.
Ngoja nikashuhudie.
Wewe sasa unaenda wapi?
Na mimi naenda kushuhudia.
Unaenda kushuhudia nini? Unataka kusutwa, najua kali lote hili. Dada vipi, bye, mimi naenda.
Kaka, habari?
Salama.
Ah, safi. Samahani. Kuna mwanamke hivi fulani nilikuwa namuulizia, mfupi hivi mweupe. Ah, kwa jina lake anaitwa Tina. Si unaweza kuwa unamfahamu?
Ah, Tina simfahamu. Je, kuna jina jingine ambalo unamfahamu?
Tina wewe.
Kaka, kwa huu mtaa ukiangalia ulivyo mkubwa hivi, umfahamu kwa jina mtu mmoja? Hapana, sio kweli. Kwani kuna shida gani kaka?
Ah, hamna kitu chochote.
Ah, wewe Akidi.
Naam.
Niambie.
Safi, wapi hiyo?
Ah, fresh, mimi naelekea zangu kazini, siku hizi simehamishiwa huku.
Ah, umehamia hivi?
Vipi Beni umeshakutana naye?
Beni bado bwana. Nani amekupa taarifa kama amerudi?
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Arudi mimi angekuwa ameshanicheki hapa. Arudi hapa asinipigie simu, angekuwa ameshanitafuta bana. Beni hajarudi.
Basi okay, siwe kesi. Akirudi unipe taarifa mwanangu.
Ndio.
Si unajua tumetoka naye mbali.
Kweli, alafu namba zako sina, hem naomba bana leo.
Kweli mwanangu, 07 na laini mbili. Hebu ngoja nikupe laini hii inayopatikana kwa haraka.
Wewe namba zote.
713 2. Hii hapa.
Basi sawa, mimi akirudi mimi nitakutafuta, nitakupa mawasiliano naye.
Basi poa, usijali.
Basi sawa bana.
Poa bwanangu Kidi bwana.
Haya.
Bwana, tunasikia mtaani anakuhusu wewe.
Maneno?
Ndio.
Maneno gani?
Mwenzangu, nilisikia eti wewe kwamba jana umetoka huko ulikotoka, umeiba pochi ya watu mihela kibao, umeiba vitu vya thamani, umevificha ndani. Unaogopa hata kuvitoa nje, hata kutembea wewe mtaani mwenyewe unaona aibu. Tukasema tuje tukuulize kama ni kweli.
Ehe, na wewe maneno kakwambia nani?
Mwenzangu tu nisikufiche. Mimi kaniambia shoga yangu Enjo huyo hapo.
Umesikia wapi hayo maneno?
Hayo maneno mimi kaniambia Zubeda.
Hey, yaani naomba tu na nyie muondoke. Maana na nyie mshanikera kabisa, lakini naomba mpatieni hiyo taarifa huyo Zubeda popote nitakapokutana naye, ama zake ama zangu.
Basi shoga.
Ondokeni ndio. Mbea tu ndio mlichokalia hapa. Yaani wametoka huko mbele huko walikotoka.
Mimi leo hata siwezi kwenda. Maanake nimechoka.
Sasa uende kwa sababu gani?
Shogangu, mimi leo siwezi kwenda. Maanake nimechoka, yani najisikia vibaya.
Yote kwa yote, fanya uende. Utafukuzwa.
Ah, niache tu leo nipumzike shoga yangu.
Umeniahidi utanisaidia kunilipia kodi ya mwezi huu. Sasa usipone itakuwaje shogangu?
Yaani wewe kuhusu mama mwenye nyumba, wewe niachie mimi.
Mimi nina kibangu kidogo, mimi nitamgeia. Lakini leo acha tu nipumzike. Ah, yani kazi zinachosha hizi.
Hivi Tina karudi?
Hata hajarudi. Sijamuona kabisa shoga yetu yule. Mama.
Je, kama limempata jambo huko, sisi tumekaa hapa tuelewe ndugu yetu, maana toka alivyoondoka jana usiku mpaka leo hajarudi.
Kuna habari nataka nikupe.
Nipe habari.
Habari ya mtaa sasa hivi. Wewe hujasikia?
Hiyo sijaijua. Hebu niambie.
Yule Tina unamjua?
Tina yule alikuwa anajifanya
yule shoga. Ana mimba.
Ana mimba?
Ndio.
Kapewa na nani tena?
Si tulimuuliza na wewe bwana mwenyewe anamjua sasa. Sijui walikutana wapi huko wamezoana zoana kabebeshwa mimba. Huyo bwana hajui anapokaa wala hamjui. Sijui kama hata jina analijua.
Basi bwana, mimi nilikuwa naenda zangu. Haya basi tutakutana. Haya sawa.
Karibu, udogo. Karibu shoga yangu.
Ngoja kwanza nichukue kitu.
Pita mwenyewe.
Mimi nikajua unapita kumbe ni vyombo.
Hiyo vipi? Na ushaanza vyombo vya toka jana.
Sivionekani.
Unaniona wapi sasa hivi? Kwa nilipo na msala.
Msala ni upi?
Msala upi shoga? Si nilikutana na huyo bwana. Nimekutana na huyo bwana, nimeenda naye huko, wakati wa kuondoka si nikamkwapua vitu. Hapa nilipo sielewi, yani sielewi, maana hata unioni shoga yangu naogopa. Alafu sio kuogopa tu, na hivyo vitu vyenyewe nilivyovichukua sio hata nikauzie wapi. Nipo navyo ndani mpaka sasa.
Vitu vya thamani. Wewe naye upoi.
Upoi hiyo vipi?
Hivyo vitu nataka kujua ni vitu gani?
Sijui kuna nini, kuna pete na pochi. Yaani pete na pochi ndio nilivyovichukua.
Ulifikiria nini kuchukua vitu vya thamani wakati unajua unaenda kuviuzia wapi?
Nilifikiria nini nini? Hapa mjini shoga, changamka. He? Ulifikiria nini?
Kama wenzako tunadanga lakini sio kiivo kuchukua vitu vya watu.
Basi ndio hivyo, kama hujui ndio ishakugundua. Hapa nilipo yani naogopa shoga yangu hapa kutoka kwa maana mnioni.
Basi sawa bwana, maana mimi sijakuona siku nyingi ndio maana nikaamua ngoja niende nikamuone shoga yangu, nikajua labda unaumwa.
Siumwa wala sifanyaje. Ila tu nitakuja, nasubiri mambo yakae sawa, yani papoepoe kidogo.
Basi sawa bwana. Mimi nataka nikuache niende zangu.
Haya udugu, wewe nenda. Hapa je, nilikuwa sina mpango hata kupika. Wewe nenda.
Wewe nawe. Haya bwana, sawa, mimi naondoka.
Haya, karibu.
Haya sawa.
Haya.
Mwajuma, samahani. Mwajuma, Mwajuma, samahani, dakika moja tu Mwajuma, samahani tu tuongee dakika moja tu, dakika moja.
Una shida gani?
Njoo tu Mwajuma, samahani tu.
Bwana.
Mambo Mwajuma?
Poa.
Ah, ila Mwajuma, au majibu yako sio mazuri bwana. Hivyo wewe unaona kabisa uelewe mimi ninachotaka kwako.
Hivi kaka, uelewe nini maana sikutaki au hupendi? Ujiongezi tu.
Kaka, nishakwambia sikutaki, sikupendi. Hivi niongee lugha gani mpaka unielewe?
Ah, mimi nakupenda Mwajuma, hebu nikubalie, niruhusu tu niwe na wewe kwa.
Ukijiangalia wewe afu kiniangalia mimi, Mwajuma mimi aka Mwajei. Naweza kuwa na wewe? Mnuka shombo. Utanipa nini mimi wewe?
Sasa kani Mwajuma nikuulize, mimi na kasoro gani hivi nilikuwa na wewe? Mbona unaanza kuleta dharau sasa?
Hivyo uelewe wewe? Eh? Uelewi?
Ila mimi na Mwajuma, mimi najua nacho unanipenda bana, njoo.
Tuheshimiane wewe kaka. Hivyo ukiangalia mna kushuka shuka ovyo. Fanya yako. Nishakwambia sikutaki na hiyo mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani. Pumbavu mmoja wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nisione hiyo miguu yako kufika hapa nyumbani. Umenielewa eh?
Kwa Mwajuma. Mwajuma.
Mke wangu sasa, kwa hiyo mimi acha nikuache naondoka. Chomoa chomoa ndani humo basi nielekeze niambie mke wangu jamani nini?
Unajua nakupenda. Yaani motema nanga nalingio makasi. Yonde fami nanga, yonde papa na bana nanga. Siko soki okie kuna nakotikala na nani bebe nanga. Wende urudi mume wangu.
Ah.
Maana hiki nakuambiaje, wewe ndo mume wangu. My sweetheart.
Ah, jamani hata nyimbo.
Eh, bebe wangu. Najua, najua, najua.
Mimi nakuja. Wewe bwana wewe.
Najua wewe ndo mume wangu.
Kweli.
Yaani nataka uende, urudi. Wewe ndo babake wa watoto wangu. Maana ukienda huko najua le bonga atakukanyanga mume wangu, usiende kabisa, unisubiri tuondoke wote.
Kweli eh?
Au unafikiria vipi mume wangu? Tuondoke yani.
Lakini samahani mke wangu.
Au unataka kumuona ule mdada?
Hapana, tunaenda. Lakini mke wangu kuna swali. Nikwambie kitu kimoja mke wangu. Yaani hakuna wanawake niliompata wewe mke wangu, wewe ndio mmoja wapo namba 1. Sijui unanielewa? Yaani uko vizuri mke wangu. Yaani kuna nyimbo fulani wanaimba niko salama. Sijui wewe tu. Yaani mke wangu uko vizuri. Unanitia unatiaka. Tume.
Unanijua mimi mwenyewe mume wangu.
Nakujua vizuri ndio.
Unajijua wakati ulinipata. Unajua kile nilikufanyiaga? Wewe Kongo kuna kila kitu. Yaani nikikufanyia mume wangu. Yaani
Wanasemaje mfano kwa kilugha chenu? Afu mke wangu ujue we, yani mimi paka napagawa na shangaa. Ujue toka nikuoe wewe mke wangu wewe kidogo inawezekana unanitukana wewe kikongo kongo. Hivyo kikongo. Afu mke wangu mimi hapo naanza kuelewa unanikumbusha mbali ujue. Kipindi nakufuata kwenu. Sio nikazuiwa pale mpakani.
Ha!
Haki ya Mungu.
Kwa nini hakuniambia mume wangu? Ningekuja kule nimepiga watu di di.
Mke wangu mimi nimekupatia shida ujue mimi nilipofika pale Kongo. Nikaambiwa kabisa kuna nimemkuta bonge.
Ah, kweli?
Ananiambia ukitaka haki ya Mungu ananiambia ukitaka kuna nini hapa kuvuka hapa kwenda huku.
Eh.
Mmoja akanichukua akanivua nguo zote akanianamisha hivi akanichungulia, nikamwambia unachungulia kuna nini huko?
Ah! Mume wangu. Ai, eh.
Akaniambia basi tumeona kitu.
Ha?
Pita, ndo nikakupata wewe.
Mume wangu, kama nilikuona mubaya kama niko hapa Tanzania kweli.
Jamani. Kweli hujaniona kama Remi?
Kama yani nimekuona kama diamonds.
Ah, yeah. Muongo wewe.
Eh.
Atanibaka wewe. Kwa hiyo mke wangu sasa tuache hivi. Mke wangu bwana mimi swala lingine mimi nataka nikuache. Sasa mke wangu lingine kule nyumbani kule.
Ndiyo mume wangu.
Sijui unanielewa?
Ndiyo mume wangu.
Kweli. Nanuka au? Ah, unaniweka vizuri eh?
Amna mume wangu unanukia.
Nilijua kuna kichefuchefu.
Amna mume wangu unanukia.
Eti ya maana joto.
Ah ah.
Sasa.
Yaani shoga yangu unavyoona hapa. Yaani leo sijisikii kabisa kutoka. Yaani licha ya kutokujisikia. Na kazi ilikuwa kwenye la msala.
Msala gani tena?
Kama unavyojua shoga yangu kazi zetu za usiku. Jana nikakutana na bwana. Nimeenda naye. Wakati wa kuondoka si nikaingiwa na tamaa. Nikakuta pochi. Licha ya pochi nikakuta hiyo kuna pete inang'aa hivi. We! Nikasema hii naondoka nayo. Yaani hapo unavyoliona toka lichukue hiyo pochi na hiyo lili, hiyo pete. Yaani naogopa hatari. Hata kutoka nje tu naogopa.
Kwa upo navyo?
Ninavyo ndiye viko ndani.
Huyo mtu unamjua?
Si mjui. Nimjulie wapi? Kama unavyojua kazi zetu mtu unakutana naye siku moja papa imeisha. Si mjui.
Wewe
Kurudisha. Wewe kuweza ungekuwa wewe. Au kumwenza kwa hata sirudishi.
Sasa itakuwaje?
Yaani hapo nakwambia hata si ukisikia mtu aelewe aelewe kweli unajua? Yaani
Ya kunuka. Sasa mke wangu kule nyumba ya kule sasa.
Agora mkewe.
Bwana jamani, nyumba ya kule. Sawa?
Acha nikushikilie mume wangu.
Kweli. Hivyo. Nyumba ya kule. Huyu mdogo wangu huyu.
Ndio.
Mwizi.
Najua.
Kipara.
Akujua kwa nini mimi nimejua muda mrefu.
Huyu akimkuta binti humu yani hawajuani wanajuani, utasikia naomba namba, unamjua. Mwenye kipara kama mimi.
Kweli?
Malaya yule.
Namjua.
Mwanamke anaomba namba, alafu hawamtaki wala ni yule sasa.
Ha. Sasa kwa hiyo mume wangu umemwachia aichia hivyo?
Awe! Nimemuma meno. Akia Mungu. Nimemwambia hapa kuna wapangaji wangapi, akaniambia wapangaji wapo 9. Unanielewa? Wote wamelipa nini? Kodi anakula yeye. Alafu mimi siambuli hata shilingi.
Sasa mume wangu nilikwambia tutikie venye tulitaka nikuambie vya Kongo. Sasa nashangaa unanikatalia kwa nini? Tumpigie ule simu kiboko wachawi.
Alafu kuna mdada mmoja pale, sawa mke wangu?
Ndio.
Kamweka mwaka mzima akaibule. Anataka kumfanya nini mtoto wa watu?
Wewe. Au dada amependa ule dada.
Haki ya Mungu.
Anapenda, anajua siri. Au mume wangu ulijuaje? Na wewe ulipita.
Ah, sijajua. Ah, sijapita. Ah, sijapita kwa.
Uliniambia mume wangu tuongee vizuri mpenzi wangu maana kujua.
Sijapita. Kweli. Ah, bora mara 10 niendea nani uwanja afisi. Uwanja afisi. Bora mara 10 niendege huku nani? Mazoezi. Mazoezi.
Mume ongea vizuri. Yaani ongea vizuri mume wangu. Yaani umenitoa Kongo, umenileta hapa alafu baadaye unaniongelea sijui wale wanawake. Yaani mume wangu unanijua vizuri mume wangu.
Ananibaka mimi jamani.
Wewe, mume wangu.
Mtoto kweli. Mimi huyo.
Ongea, inakuwaje?
Jamani. Jamani Mungu, shikamoo. Anasemaje? Yule sasa, sawa? Kule wapangaji wa kule wanazidi. Wapangaji wa kule na watimua wote. Na leo nikitoka huko mke wangu nenda kuchukua kufuri ya 170,000 90.
Muongo mume wangu.
Tania.
Nakujua muongo mume wangu.
Kweli nimeongeza chumvi. Umenielewa? Ila 2500 nenda kuchukua weka pale.
Sasa
Kuna bonge ananiuzi mle mke wangu. Anakunya pembeni. Hilo juzi nimekwenda usiku pilau wale wapangaji.
Tena navyoipendaga pilau mume wangu.
Jamani, nyama jana nimemkuta bonge kala matikiti 15.
Hey!
Maandazi usiseme mke wangu.
We.
Akia Mungu. Nagonga choo kile mimi namkuta yuko hivi. Sisi wanaume tunakaa hivi. Lakini yeye kakaa hivi. Afu kanenepa. Mimi nikawa nyuma yake namchungulia.
Wewe.
Akaniambia we nani? Nikamwambia mimi huyo. Kwa hiyo hapa tunamtimua. Kwa nani mimi huyo?
Mume wangu huko huko, mume wangu.
We!
Mume wangu jiangalie sana mume wangu.
Mtume. Najiangalia.
Kweli mume wangu, urudi mume wangu mapema.
Hawanifanyi kazi Sawa.
Virudishe. Wewe kuweza. Yaani mwenzio sivirudishi. We, yaani hata kama ningekuwa najua kwake mimi singerudisha. Yaani nivirudishe.
Kama pete ya uchawi.
Kama vya uchawi yote viliue, lakini siwezi karudisha. Yaani kwa mfano ungekuwa wewe kweli ungerudisha. Yaani ningekuona kweli una akili. Yaani kweli yaani bora lidhurike lakini siwezi kavirudisha.
Kwa hiyo upo radhi kudhurika.
Wanakwambia usinichanganye matunda na madarasi na malimao.
Tayari.
Matunda na madarasi na malimao. Matunda na madarasi na malimao. Za saizi jamani.
Sawa.
Kwema, kwema. Naona mupo mumetulia. Kwa raha zenu. Jamani mke wangu sijui. Yupo mke wangu? Yupo. Samahani dada. Umemwona huyu? Yuko vizuri sana huyo. Yani anakula vizuri, ananenepa, yani kila kitu. Ana hela huyu wewe. Kwa Mungu na mtume. Yaani katika wanawake Mwenyezi Mungu aseme kabisa wapite mbele wenye wanawake, wenye pesa na mtume. Yaani huyu. Huyu anakula vizuri, ananenepa, anajaa. Yaani yuko vizuri. Yaani katika wanawake Mwenyezi Mungu aseme kabisa duniani nimewaleta watoto wa kike wenye pesa atoke mbele. So Balesa anatoka huyu. Huyu mmoja wapo. Sasa dada, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani kama unafanya kazi na mimi nichomeke nikae.
Nitie. Na mimi naitaka hiyo kazi.
Hivi una shida gani na mimi?
Jamani.
Kila ninachofanya unanifuatilia. Kula kwangu unanifuatilia. Ushawahi kunichangia tabia mbovu? Naomba tusifuatiliane.
Kawaida bwana. Mbona kwa hivyo na wewe jamani? Sasa jamani, imekuwa baya. Eti dada, imekuwa kosa mimi kumwambia huyu jamani? Anakula vizuri ananenepa. Mbona kwa hivyo bwana wewe? Kitu kibaya hapo mimi kumwambia ana pesa ananenepa. Mwili mzima amekuja hapa amekonda ujue. Kama wale wanaojiuza rambo kula amekonda. Muone leo sasa hivi.
Alafu kuna kuendelea kuja kumwambia mke wako, maana naona unazidi.
We nani mwambie we? Hey, unijui nakutia wewe. Wallahi billahi niende polisi. Wewe nakuhamisha humu ndani. Yaani eti dada samani. Sawa? Nataka nimpe.
Yaani hata haya alina sijui likoje.
Ona umenivua huku unaona?
Yaani sijui ukoje wewe.
Haya sasa mtu ndo anapita hapo ananichungulia na niona. So anaweza kusema mzee mzima kumbe hata kuku afanye chio. Wewe mjinga wewe. Acha mambo yako bwana wewe.
Basi ingia ndani.
Ah bwana wewe. Una au ana bahari, wewe basi na wewe. Unasoma eh? Na mimi nakwambiaje wewe? Wewe mtaama huyu. Hey. Au dada unasemaje wewe? Au useme kitu?
Wewe pita tu.
Eti eh? Ah, lakini una macho wewe. Samahani kabla sijarudi bado samahani. Una nafasi. Wewe. Namuulizia tu leo anaitwa nani? Acha nani? Yaani wewe umekaa kisharishari. Rose Ndauka we Gigimani.
Yaani hapa kazi tunayo. Kweli kazi. Nyumba yake yeye sawa. Kodi nalipa mie, lakini tafulani humu ndani.
Ah, Mwajuma, ina maana tuseme hujaniona hapa niliposimama, jamaa unanipita kama unijui.
Wewe usiniletee malaya wako hapo, umesikia eh? Wewe muda si mrefu ndio umetoka nyumbani kwetu kuniomba msamaha wewe, au sio wewe? Afu unapita hapa na kuona umesimama na mwanamke wako na nisimamishe na mimi.
Naomba unisikilize, mimi mwanamke simjui, amenisimamisha yeye mwenyewe afa ananiambia ananipenda.
Sasa nisikilize kwa makini wewe kaka. Umesikia eh? Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki nikuone nyumbani kwetu. Yaani kiufupi, sitaki neno hiyo miguu yako unaita pale nyumbani kwetu kuanza kunitongoza tena. Umesikia eh?
Ah, Mwajuma usifike mbali.
Ah, mke wangu huyo.
Mume wangu.
Sasa hivi. Samahani. Unaweza ukatupisha kidogo eh? Kuna mambo sawa eh? Kwa hiyo unaweza ukatupisha kidogo. Samahani, samahani lakini. Sawa eh? Ah, unaweza ukatupisha samahani.
Sawa. Kwa hiyo mume wangu umemwondosha kwa kivipi?
Ah, sasa Ah, mke wangu wewe kuna samahani eh?
Kuna nini mume wangu?
Utaongea naye sawa eh? Haina shida eh?
Kaa.
Samahani eh?
Yaani sikuelewi mume wangu najua.
Mke wangu kwanza.
Yaani ndio kae kwanza mume wangu. Kuna nini? Sasa mume wangu najua hali yenyewe tuko nayo hapo nyumbani. Si unaijua kabisa mume wangu.
Maana nimechoka hata kwenda kukopa kwenye maduka za watu mimi. Maana saa hizi ndo najua nitengeneze marage tuweke jikoni. Maana kuna nini?
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun, mke wangu.
Nini tena mume wangu, nini tena? Hebu niambie baba watoto nini? Hey!
Sasa mke wangu nikisema
Hey!
sema kaza moyo.
Jamani, takaza moyo, yani sijajua chochote unavulia hapo mume wangu. Mimi nitajua ni nini unalia.
Mke wangu usinione mimi navua miwani ukajua nataka mke wangu. Naiona uzito.
Hebu niweke hapa. Nini tena?
Mke wangu yule tulioagana mimi sio nikasema nenda kazini.
Ndio.
Baba mzazi kanipigia simu kijijini.
Ha.
Kaniambia bwana huko kuna taarifa.
Nini tena jamani?
Wewe acha tu. Nikamwambia taarifa gani? Mimi mtoto wa kiume. Oh, simwambie mkeo. Hiyo ni siri. Nikamwambia yule mimi mke wangu lazima niongee naye nimwambie.
Ha.
Wow, usianze kulia. Nikamwambia baba kuna nini? Anakuja kuniambia bwana paka uliokawa unamtegemea kwa kipindi kile kagongwa na gari. Sasa mimi nikamwambia
Eh! Yaani paka mume wangu ndo unavyoniambia mambo haya ya paka. Ha! Jamani, huyu mwanaume gani huyu? Najua kama jambo, yani najua kama ni maneno ya maana kweli. Haki ya Mungu. Eh! Hey! Jamani. Yaani umetoka humo ndani kidi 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 kuja kuniambia mambo ya paka kweli? Ah, mume wangu kweli nakushangaa kweli. Haki ya Mungu nakushangaa. Yaani nakushangaa Kongo anakuambia hii msiba wa paka. Msiba wa paka unafanya nini? Msiba wa paka. Yaani mkoa wenu mnasubiria kutunza paka. Vitu vinakuwa vya kunishangaisha. Ni kweli vinanishangaisha mume wangu. Hebu angalia huku, kuna shida gani uniambie mambo ya paka? Au paka walikuwa wa shida?
lakini mke wangu paka so binadamu ana roho, afu tumemfuga toka. Mimi kinachoniuma kitu nilikuwa mimi najibia na hela nampa yeye chakula.
Shoga yangu vipi?
Waniambie.
Fresh uko tokako?
Safi, niambie ndugu yangu.
Ah, mimi nipo.
Ndugu yangu jana sijakuhadisia.
Mhm.
Kuna mjinga ananisumbua. Unajua ananisumbua. Tena jana akija mpaka nyumbani. Sema tu ulitoka hujamuona.
Ehe.
Eh?
Sasa na wewe ukamjibuje?
Ananiboa kweli yani. Eti ananipenda. Ai, eti ananipenda mimi Mwajuma. Kabisa.
Eh.
Ukimwangalia mtu mwenyewe tuendeni kabisa.
Ehe.
Kapuku.
Wewe usimtupe.
Ndugu yako kuchagua. Nimemtupilia huko, ambia wa nini? Sikupendi wala nini.
Sasa shoga yangu mimi nataka nikushauri.
Mbona nishaurije?
Kwani si hapo cha kufanya kuwa naye umchune.
Lakini mtu mwenyewe kimwangalia hivi kwa macho, anaonekana hana maokoto.
Kuwa naye wewe mchune alichokuwa nacho. Ana simu ana nini wewe chuna tu. Eh?
Hadi ndio kupendaga shoga yangu.
Eh.
Sio shida zako, wewe usijali. Usijali kabisa.
Mm.
Sema tu aniuzi kitu hiki kimoja. Sijui na demu wake mwenyewe jana baada ya kutoka nyumbani tu. Mimi napita zangu naelekea kule kwa shoga yangu.
Eh.
Yule shoga yetu mwingine katika hizo kazi zetu. Sikakutana naye njiani bwana akasema na demu wake.
Sasa shoga yangu, wewe mambo hata siku kichwa. Yaani wewe mambo achana nayo. Awe na wanawake wangapi wewe achana nayo. Tu pale cha kuangalia, si unajua kazi zetu. Wewe pale angalia kinachofaa uchukua. Wewe mambo wanawake zake achana nayo.
Kwa sababu jana umetoka, lakini ungemuona. Ananisumbua balaa.
Mm. Haya basi shoga yangu basi.
Haya poa.
Haya.
Tutakutana nyumbani.
Haya.
Kinachoniuma mimi roho mke wangu kweli yake Mungu. Yaani bora angekufa yule mwanetu wa kwanza.
Unasemaje?
Angekufa mwanetu wa kwanza.
Ha!
Mm.
Jamani.
Bora yule angekufa Filipo yule mwanetu wa kwanza kuliko paka. Haki ya Mungu.
Eh?
Mimi ni mbali tu. Ingekuwa nauli nzuri mke wangu ningeenda kuzika. Yani roho inaniuma.
Paka. Nyau nyau nyau. Eh?
Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu nilivyokuambia. Sasa hiyo nilikwenda kutania ile sasa sijui nini. Mke wangu bwana, Cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Wewe.
Sema asante.
Asante mume wangu.
Kweli. Mke wangu mimi bwana, ile nilipokwenda kule ile kazi mimi nimeachishwa.
Ha. Sasa kwa maisha hiyo mume wangu kweli tutaishi tena vipi hapo ndani? Unataka tena nirudi Kongo?
Ah, huwezi kurudi.
Sasa
Mke wangu huwezi kurudi.
kwa sasa kuna nini?
Hilo la kwanza. Nimeachishwa kazi, nimefukuzwa kabisa sababu nilikuwa naiba iba kule kidogo kidogo hela. Eti nani mia mia nilikuwa naiba. Bosi akaniambia no discussion. Iba hela mia mia.
Sasa mume wangu kumbe ulikuwa mwizi. Unaingiza hela za wizi huko ndani. Wewe mume wangu, sijaiona. Mwanaume unakuja ndani na hela ya wizi. Unikulishe mimi hela ya wizi kweli?
Ni sunna.
Haki ya Mungu mume wangu umefanya makosa sana.
Kweli?
Ndiyo.
Sasa mke wangu nimepata kazi hii, kazi hii ndio original.
Ha?
Mke wangu nimepata kazi ya kuosha maiti.
He. Ha?
Kuchukua bigi bomu ya 200 ukala.
Yaani unafikiria mume wangu mimi yani wananidai, yani mtaa mzima wananidai, mimi tu peke yangu. Nakopa huku, napoka huku. Yaani kila kitu chochote nakopa. Mimi sikutoka Kongo kuja kukopa vitu vya madukani. Na sikutoka kuja kukopa vitu.
Ni kweli?
Yaani mwanamke kukopa kopa sehemu sio sahihi papa. Kwetu hatuwezi kukopa hivi vitu, kila siku tunakopa. Yaani mkaa tunakopa, mafuta tunakopa, unga tunakopa. Inamaanisha mimi nabaki wa kukopa papa. Ah, hiyo utanirudisha kwenu.
Na kweli mke wangu. Bosi akaniambia no discussion. Sasa mke wangu nimepata kazi hii, kazi hii ndio original. Nimepata kazi nzuri. Haki ya Mungu.
Una haki? Yaani hapo ndo navyokupendaga. Na ujua niko na jembe ndani.
Umeona?
Ah, wewe siwezi kupika makofi na sijajua kazi gani.
Wallahi billahi, mke wangu
Ah, ah.
sikuongopei. Nimepata kazi ya kuosha maiti.
Ha?
We!
Wewe.
Ah, we!
Nini?
Leo ya kuosha maiti. Leo leo sasa nimekwenda kule monchwari.
Yaani ukuja kuni Hii.
Haki ya Mungu na mtume. Eti mke wangu nimekwenda monchwari, kuna maiti mmoja. Anajua ile nyimbo ya Zuchu.
Wakina nani sasa wanakuambia uimbe nyimbo ya Zuchu?
Hawa nani wafiwa waliokufa. Haki ya Mungu mke wangu. Yaani mke wangu akaniambia kabisa nani masharti ya pili ukitaka kuweza napakwa mafuta.
Eh?
Amenishinda kwenye kupaka mafuta mke wangu.
Jamani. Ha!
Na wananiambia kabisa nivue nguo zote wanipake mafuta. Mimi sipaki.
What? Yeah?
Sipaki mke wangu mafuta.
Hey!
Eti kabisa nivue nguo zote na wakaniambia kabisa nikae hivi mafuta waninani.
Ha!
Nikaona wewe unanitania.
Mume wangu hiyo naijua.
Ah, na mimi najua.
Yaani naijua mume wangu.
Eti
Yaani na mwanaume. Yaani naijua hiyo. Yaani ulisubutu?
Mafi nenda subuhi.
Ah, wewe hawajakuonjesha?
We hata kidogo.
Wewe mwanaume wewe nakujua.
Njoni niangalie.
Yaani wewe twende.
Njoni nikague vizuri. Njoo.
Twende, twende.
Wadago wetu kule kuna shoga yetu mmoja kaiba waleti na cheni. Yule kaka anakuita askari. Huko amezagaa kibao wanatangaza anayemuona ndio hivyo amesema anayempata anapewa milioni 120. Ishirini. Kwa nimekuja kuambia ndugu wangu. Hela ndio hiyo.
Haya sawa, nimekuelewa. Maana lakini niachie mimi. Kwanza sasa hivi nina madeni kila kona, kwa hiyo dili nitafanya mpaka hizo hela nizipate mimi.
Mpaka nikimuona hapa naenda kumchoma huko lele lele. Atajua mwenyewe.
Usijali, nitalifanyia kazi wanakuambia.
Kwa kufanya juu chini tumpate.
Maana hapa anadaiwa kama kitu gani?
Haya ndugu wangu.
Mimi kwenye uchunguzi wangu nimeona kama wewe na Mwajuma ni marafiki.
Mm.
Ni kweli?
Mwajuma mimi rafiki yangu.
Sasa mimi nataka nikupe kazi ili uweze kujiingizia kipato kupitia hii kazi.
Kazi gani?
Mimi nataka wewe ukae chini umconvince yule, umconvince, sijui unaitwa kumconvince, mconvince yule Mwajuma ili mimi nimpate.
Ah, kwa hiyo unamtaka Mwajuma.
Sasa hapa ila wewe endelea kunipamba, yani nipambe, nipambe ili mimi nimpate. Si unajua na yule lazima maneno maneno ndio mimi nimpate.
Wewe hilo swala niachie mimi.
Ehe.
Yaani wewe kuhusu Mwajuma wewe niachie mimi.
Ah, ise mimi nitashukuru sana, yani nitashukuru sana. Sasa mimi nikwambie kitu.
Mm.
Ngoja mimi nikuache, kuna sehemu naenda hivi ili tutawasiliana.
Basi haina shida.
Ah, nimesahau wallet nyumbani bwana. Ila mimi wewe ukishamaliza tunamalizana.
Basi haina shida.
Sawa, ukishamaliza tu mimi tunamalizana na wewe.
Haya.
Basi sawa.
Karibu.
Ah, sawa, asante.
Niambie mke wangu.
Nimekuita hapa kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani hicho mpenzi wangu?
Lakini sio ukanipanikia wala ukawa na hasira.
Kitu gani hicho mke wangu?
Kuna mkaka mmoja hivi pale karibu na mtaa wetu pale tunapoishi. Ananisumbua sana.
Kaka gani? Unamjua humu mtaani?
Namuonaga tu anapita, yani sijawahi kumuona. Nikwambie kwa hii kuna mtu ananisumbua hivi na hivi. Si baadaye kuja kusikia na watu wengine akaanza kunipanikia mimi.
Siwezi mke wangu, si unajua ninavyokupenda. Unajua nini mke wangu? Mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda mpaka nakufa, yaani nakupenda mpaka nakuwa chizi. Kwa hiyo naomba usinisaliti. Ila cha kufanya, unaonaje jamaa tumpige hela?
Namaanisha tumchune hela zake?
Eh, kama ana hela tumchune tu.
Sidhani kama atakuwa na hela, maana mtu mwenyewe anavyoonekana anaonekana na shida. Sidhani.
Basi wewe mwenyewe utakavyofanya, wewe sina kujua mjanja wa mjini, mjanja wa tauni au vipi? Eh?
Eh.
Yaani najisikia tu kichefuchefu yani.
Shoga yangu tayari, maana sasa hivi unalala sana.
Mtu akilala sana ndo nini sasa kwa mfano?
Wewe unanificha hadi mimi.
Kitu gani nikufiche udugu wangu? Kitu gani ambacho naweza kukuficha wewe jamani?
Lakini kumbuka hata ukinificha, ipo siku nitajua. Haya sawa, yangu macho.
Haya bwana, hebu twende basi. Ndio.
Mawazo gani tena shoga yangu?
Mawazo ya nini atakuwa mawazo gani kama sio hichi kiumbe kilichopo humu ndani?
Yaani mimba ndio inakufanya uwe na mawazo kiasi hicho shoga yangu? Vumilia shoga yangu. Utajifungua miezi 9 tu ndo nawaza hivyo.
Udugu we kuweza. Yaani hapa nilipo sina amani wala nini wala kuzurura saizi hata yaani kikula njia hata sina shoga yangu. Kwa sababu hata kina Meli hao waliokuwa mashoga zangu kindaki ndaki mashosti kindaki ndaki. Saizi wanakata mguu kuja kuja mara moja moja, yani hata yani
Shoga yangu, mimi nipo kwa ajili yako, nitakuja kukutembelea kila siku. Umenielewa?
Udugu la kutegemea mwenzio. Sasa sina jinsi, ndio ishatokea, nitafanyaje sasa?
Usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Haya bwana.
Toka na nje tukakuona.
Haya, nimetoka nje sina hata cha kufanya shoga yangu. Karibu wewe tena. Kimekuleta nini tena kwangu?
We na mambo yakai yakaisha. Kwa hiyo toka jambo la siku zile mpaka leo nalo
Siku ile si ulitufukuza. Tutoa huo.
yameisha na wewe. Mimi hata kwanza kilicholeta sio hata hicho ndo shoga yangu.
Kuna nini tena?
Shoga yangu nimekuja hapa ninapokuambia hapa nilipo nina mimba.
Mimba?
Kinachokushangaza nini? Hujasikia mimba hujui?
Hayo makubwa tena. Hayo mimba ya nani? Tuambie.
Wala atangekuwa muhusika ninamjua nikakwambia jina la fulani. Yaani hapa unaponiona hapa sijui mimba ya nani, kama unaijua na kama unavyoijua hivi kazi yangu. Leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule. Yaani hapa nilipo sielewi ukisikia.
Na wewe umezidi. Huyo bwana wewe ulikutana naye wapi? Siku ile tumekuja umetufukuza ukatuchamba, kumbe kitu cha kweli. Huyo bwana ulikutana naye wapi?
Toka ninapokuambia bora hata ingekuwa huyo mtu ambaye mlikuwa mnamsemea nyie. Ninapokuambia hivi unajua neno sijui. Yaani sijui, yaani sijui, sijui, sijui na sijui naipeleka wapi na sijui yaani sielewi.
Basi kaitoe.
Nikaitoe. Sasa ushauri gani unanipa huo?
Sasa atailea nani?
Yaani taratibu hiyo mzako wako naogopa. Wala hata nihangaike nayo mwenyewe show. Naogopa mwenzio.
Sasa utafanya nini? Atailea nani? Hiyo mimba yenyewe baba wa mtoto humjui, atailea nani?
Shoga. Mimi ngoja tu nihangaike nayo. Kwanza ushauri wako mwenyewe mume wangu siutaki mwenzio. Haya mimi naenda bwana.
Haya.
Haya. Hapa nilipo nina hali tete.
Shida nini tena shoga yangu? Hiyo ndio mimba inakufanya uwaze kiasi hicho?
Kitu gani ambacho kitanifanya niwe na mawazo kama sio hii mimba? Yaani hii mimba inanichanganya.
Aya, imekuwaje tena?
Hapa nilipo yani kula kwangu kwa mimba inanisumbua, afadhali mimba inisumbue baba yake ninaye hapa pembeni, nitakachotaka kitu namwambia. Sasa mimba inanisumbua. Mama sina hapa mjini, baba sina hapa mjini, mashoga ndo kama hivyo. Haya, muhusika mkuu ndo sijui hata alipo. Yaani sielewi yani, sijui naelewa.
Pole sana shoga yangu. Kwa inakuwaje sasa?
Udugu we udugu, kama kazi yangu unavyoijua vile. Yaani unakutana na mtu siku moja, hiyo hiyo mnamalizana, basi imeisha. Yaani bwana ningekuwa najua chochote kuhusu yeye. Yaani ndio hivyo tulikutana siku moja, ndio hivyo basi ikaisha. Acha tu.
Usijali shoga yangu, mimi nipo kwa ajili yako.
Sawa, nashukuru maana hata hivyo mashoga zangu wenyewe siwaoni, yani kama hivi nazidi tu kuisha, yani nazidi kuisha, cheki nilivyoisha udugu wangu mwenzio.
Haya basi shoga yangu, mimi naondoka, mimi naenda kule sokoni.
Haya udugu, nashukuru.
Haya basi baadaye nitakuja kukuona shoga yangu.
Haya, karibu.
Ah.
Mimi hata sikutoi mwenzangu.
Usijali shoga yangu.
Haya.
Valisha hii pete. Yaani hii pete usije ukalijaribu kuivua hata siku moja. Yaani hii hapa ndo kila kitu kwako mwanangu. Naongea hapa najua huwezi kuongea lakini unanisikia. Unanisikia? Najua unanisikia. Yaani namaanisha hivi, mwanangu mimi babako mimi simjui, simjui babako. Yaani hii pete ni kama babako. Alafu mtu yeyote asijaribu kukuvua hii pete. Wewe sema ndio hivyo. Alafu kuanzia leo mwanangu, wewe utaitwa Benita. Unasikia? Eti Benita. Benita. Wewe jifanye uitiki unanizomea, sijui nafanya nini, lakini kuanzia leo unaitwa Benita. Na hii hapa pete nilokuvalisha mwanangu usije ukajaribu. Wewe sema
Abema.
Umefika saa ngapi?
Sasa hivi ndo nimeingia.
Benita mwanangu.
Abema.
Uko mwanangu. Yaani naomba usinengeneke mwanangu. Maisha yetu kama unavyoyaona maisha yangu ni magumu wewe.
Ndiyo naona.
Yaani naomba kila kitu yaani unachofanya kumbuka maisha yetu hapa mwanangu, uko shule naomba usome wewe mwanangu kwa bidii, soma.
Hapana mama, mbona ninajitahidi shule.
Alafu kingine nisahau kukwambia. Umeiona hiyo cheni nakwambia yaani kila siku usinengeneke nayo hiyo.
Ne.
Yaani hapo nilikuvalisha toka ukiwa mdogo. Mwanangu asije mtu akakudanganya, oh, nijaribu, nini uko shuleni sijui wapi mtaani unapocheza cheza na wenzio, sitaki. Yaani hiyo ndio kila kitu kwenye maisha yako hiyo hapo nilokuvalisha.
Aya, sawa mama.
Sijui unanielewa? Sasa wewe itika nimekuelewa, nimekuelewa, kesho nakuchukuta sioni. Umu ndani hapatakalika. Umesikia? Haya, leo tunapika nini?
Chochote tutakachoamua.
Sio chochote, leo nimepata vijihela kwa sababu unajisikia kula nini?
Hata ubwabwa tu mama.
Unapenda wali wewe? Ukiwa mdogo unapenda wali? Haya sawa, usijali mwanangu, mimi nitakupikia sawa?
Sawa mama.
Haya.
Mama. We mama.
Nini?
We mama. Basi nyanyuka, kuna kitu nataka nikwambie.
Kusumbuana na muda wote tulikuwa wote hapo, umesubiri nilale ndio unisumbue. Ah. Haya, kitu gani?
We mama, mimi na wenzangu kila siku naokaaga nao Wananiuliza kwani mimi babangu yuko wapi?
Nini? Mapya tena. Anayekuuliza maswali hayo na
Marafiki zangu naochezaga nao.
yaani huyo anakosa kazi mpaka atoke huko alikotoka anakuja kuuliza maswali wewe.
Hata mimi siku yani nilikuwa nasubiri siku yake nje nikuulize mimi babangu yuko wapi.
Eti babako yuko wapi? Kakosa nini? Haya, swali la kujibu. Babako ashakufa. Alafu huyo hapa anakuuliza maswali wewe, anashindaje kuja kuuliza maswali mie? Mie si ndo nimekuzaa wewe? Mie si ndo najua babako aliko. Kwa nini atoke huko aje kuuliza wewe, ashinde kuniuliza mie? Nikakwambiaje? Ipete itunze, ipete ndo kila kitu, ipete ndo baba yako.
Ndio.
Achana na hao wanakuuliza maswali. Sawa? Sasa unalia nini na wewe nyamaza. Usilie mwanangu, sawa? Wanavyoongea usiwasikilize wala nini, sawa? Usilie basi na wewe. Aya, njoo mwanangu mzuri, nakupenda wewe, nakupenda kuliko chochote mwanangu, sawa? Aya, nyamaza, sawa?
Asante Mungu. Japo hata baba yangu hayupo na mimi, lakini ninacho kitu chake cha thamani ambacho mama aliniambia kuwa alikiacha. Mungu asante sana. Hata kama babangu hayupo karibu na mimi, lakini naweza nikamuhisi au nikaona kitu. Asante sana Mungu kwa kunipa hii zawadi. Mungu jamani. Haya bana, subiri zangu ndani.
Maskini mwanangu. Sijui siku akija kujua ukweli itakuwaje. Mwanangu huyo.
Eh, mama. Za hapa.
Nzuri vipi?
Shikamoo.
Hata na wewe cheni usio unaiweka hapa, unaidumbukiza kwa ndani. Mtu akikufanya tu hivi au mkapishana hivi, sina katika mwanangu.
Ah, yani watu nakuaga naambia msinivue, msinifanye nini, msinishike kuhusu.
Mwanangu na wewe. Hii pete nakwambia uwe unaiweka kwa ndani, hapa kwa nje mtu sana akikufanya hivi hata inakatika mwanangu.
Yaani mama hii nakwambia ninavyohadisiaga watu haka, kwa hiyo wanaiheshimu tu. Hata yaani anifanyishi chochote kuhusu hii pete.
Kuwa makini,
Eh, mama.
Haya sawa. Nenda kabasi kabadilishe nguo huko nije kupakulia chakula mwanangu.
Haya mama.
Haya. Na hizo nguo uziweke vizuri. Sasa zikuta mara kwenye kitanda, sijui mara kwenye nini hapo.
Mwenzangu ulikuwepo wapi?
Shikamoo mama.
Mama vipi?
Salama.
Nimekuja hapa sijamkuta mtu yoyote. Nikasema ngoja nijikalie zangu hapa. Hapa.
Mimi niko zangu hapo nje tunapunga punga upepo. Nilikuwa nakungojea hapa urudi ili nikuhadisie kuwa leo nimeota.
Uliota? Sasa hiyo kuota si kawaida.
Kuna ndoto nimeota, afu nafikiri kama ina ukweli ndani yake.
Kwa hiyo umeotaje utaje yani na ulivyoota umejisikiaje?
Ndio kabisa, yani niko karibu kabisa na baba.
Haya sawa. Mwanangu, ngoja leo tu nikwambie ukweli. Kwanza sogea hapa usijisikie vibaya mwanangu. Ngoja tu nikwambie ukweli. Babako, yani kuhusu babako. Babako yupo. Babako yupo lakini mimi kipindi hicho umeniuliza, yani akili yangu kweli haikuwa sawa, alafu nikikumbuka nilivyohangaika na wewe tokea mimba, nimejifungua mpaka umefikia hapo, yani ni juhudi za kwangu mimi mwenyewe, babako mwenyewe, yani nilikuwa sijui alipo, yani hivyo. Kwa hiyo babako yupo lakini sikutaka tu nikwambie ukweli.
Mama, sasa ungeniambia tutoka kipindi hicho tungekuwa tushasaidiana kumtafuta.
Yaani wewe mwanangu unaongea hivyo hujui. Yaani unaongea hivyo hujui. Maisha niliyoyapitia mimi. Hujui kabisa, na kwa maana nikawa nakusisitiza kabisa yani. Kwa maana nakwambia hiyo pete, yani hiyo pete ndio kumbukumbu kubwa kabisa.
Mama, hamna shida, natumai siku yake nitakutana naye.
Milima haikutani lakini binadamu tufanye.
Nakutana.
Tunakutana.
Na baba yangu.
Ndio, milima haikutani lakini binadamu wanafanyaje? Wanakutana. Ipo siku tu tutakutana naye. Basi.
Mama, mimi bwana basi ninyoshege tu hapo kwenye mapaja.
Haya njoo mwanangu, nakupenda wewe, yaani nakupenda kuliko chochote mwanangu. Sawa? Karibu.
Asante shoga, za siku nyingi.
Nzuri, karibu tu.
Asante, mnavyoendelea na mwanao. Benita jambo.
Benita mzima.
Nimekuja mwenzio. Nimekaa nyumbani nikafikiria, nikaona nilichokifanya kile kitendo sio sahihi. Naomba unisamehe shoga yangu. Nilifanya siku ile nilikuwa sijui akili yangu nilikuwa nimeweka.
Unaongelea yaliyopita ya nyuma.
Ndio.
Mimi mwenzio hayo nishaachaga kwanza. Yaani kwanza nishasahau kabisa. Kwa sababu niliona haina maana afu haina haja ya kuchukiana nini, nikasema yaani moyo wangu nishaufungua kabisa. Yaani kama mambo ya nyuma, yaani mimi yote nishasamehe mwenzio.
Kweli? Muda. Sio kama unasema umenisamehe kumbe una kinyongo tumboni. Nikitoka huko unaanza kunisema tena. Maana tena nyinyi mkawili.
Yaani wewe hilo hata yaani usiwe na shida kabisa. Yaani mimi nishasamehe kabisa yani shayaacha kwanza. Mimi sina kinyongo na yeyote.
Ah, nashukuru. Nashukuru kama umenisamehe.
Habari mama.
Salama, karibu.
Hii ile box.
Maboga 3,000 moja.
Ndio.
Moja shilingi 3,000.
Okay. Inakaa mazuri sana.
Tena sana. Maboga ya Mtwara hayo ni mazuri sana.
Na hivi vingine shilingi ngapi ngapi labda hizi biringanya?
Hizi 1,000, matango 500, karoti 500, hoho 500.
Okay. Sawa.
Baba, mbona unamshangaa yule binti unamjua? Huyu binti unamjua? Eh?
Ah,
Mbona unamshangaa huyu binti unamjua?
Hapana.
Aha.
Hapana. Ah, shukrani, asante.
Haya, karibu tena baba.
Asante.
Karibu sana.